Aliyeshambuliwa na nguvu za wachawi. Maana yake alikuwa analala ndani, amefunga milango, lakini nje anajikuta yuko kwenye uwanja wa mpira asubuhi amelala pale. Kila alipojitahidi kwenda kwa waganga, wale waganga hawakuweza, lakini alipokuja kwenye maombi tulimuombea na akaweza kulala ndani bila shida yoyote. Lakini tulimuona binti mmoja pia aliyekuwa anatokea Buza, ambaye pia alishambuliwa na nguvu za giza mpaka akawa kichaa. Alilazwa katika hospitali ya vichaa, lakini akawa anapiga madaktari na mwisho wa siku ndugu zake walimtorosha wakampeleka kwa waganga wa kienyeji huko Buza. Lakini mwisho wa siku alipiga wale waganga, akavunja tunguri zao, akawa hakuna namna inayoendelea. Wakamleta kanisani. Walipomleta kanisani alikuwa ni kichaa kweli kweli. Tulimuombea na akajaribu kushambulia wanakwaya, lakini tulimuombea. Tulipomuombea na yule binti alifunguliwa. Baada ya kufunguliwa akawa hayuko tayari kumpokea Yesu, na akirudi tayari mapepo yanamrudia. Mume wake anamleta tena, tukimuombea anafunguliwa. Anapomkataa Yesu yale mapepo yanarudi. Tulishuhudia mume wake alikuwa anataka kumzaba vibao madhabahuni, nikamzuia mume wake asimpige vibao, kwa sababu mapepo hayaondolewi kwa vibao, wala Yesu hapokelewi kwa kulazimishwa. Kwa hiyo yule mwanaume akasema, nimeharibu pesa nyingi sana, lakini huyu mtu, kumbe yule mwanamke alikuwa anafanya biashara, anauza gongo na bangi. Sasa anaona akimpokea Yesu zile biashara zitakwisha. Ni baada yule mwanaume kukasirika, akasema kama ni hizo biashara nitakupa mtaji mwingine, achana na biashara hizo. Lakini baada ya muda yule mwanamke alimpokea Yesu, tukamuongoza katika sala ya toba, na ule ukichaa uliisha. Mpaka sasa yule binti ni mzima na anaendelea vizuri kule Buza. Kwa hiyo hatushauri watu kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, hatushauri watu kutumia makafara, tunashauri watu wamwamini Yesu, maana Yesu ana nguvu kubwa kuliko nguvu za giza.